Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Ninamshukuru Mungu tena amenipa nafasi ya kuwepo hapa madhabahuni kwa ajili ya neno lake. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako ndugu yangu mtazamaji. Ninaamini unabarikiwa sana na masomo yaliyopita. Basi siku ya leo Mungu ametupa nafasi tena tukapate kusikia neno lake. Basi nikuombe, fumba macho yako nikaombe kwa ajili ya neno. Bwana Mungu, ninakushukuru sana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Watoto wako umetupa nafasi tena siku hii ya leo, siku njema, siku ya baraka, kwa ajili ya kulisikia neno lako. Ninakusihi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kupitia neno la leo ukaseme na maisha yangu, ukaseme na huyu mama, ukaseme na huyu baba na wenye shida mbalimbali. Baba, kupitia neno ukawaponye kabisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Itikia amina kubwa. Ndugu yangu, nikukaribishe katika ibada leo. Siku ya leo tutajifunza somo linasema kwamba moyo wako unaomba nini kwa Mungu? Moyo wako unaomba nini kwa Mungu? Hilo ndiyo somo la leo. Ndugu yangu, kila mtu anamuomba Mungu. Nisikilize, kila mtu anamuomba Mungu. Sasa inategemea na huyo mtu moyo wake unaomba nini kwa Mungu. Unaomba nini kwa Mungu? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Methali ile sura ya 16, Biblia inasema kwamba ule mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kumbe moyo ndio ambao unataka vitu kutoka kwa Mungu. Moyo ndio ambao unajiandaa kupokea vitu kwa Mungu. Moyo, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Moyo wako wewe unataka upate kitu gani kutoka kwa Mungu? Kipaumbele cha moyo wako, naomba nisikilize ndugu yangu mtazamaji, kipaumbele cha moyo wako, moyo wako unataka nini kutoka kwa huyu Mungu mwenye nguvu? Unataka nini? Tunajifunza kwa Sulemani, mfalme Sulemani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 5 hadi wa 14, tunamwona mfalme Sulemani alipopewa nafasi ya kuomba, aliomba kitu cha ajabu sana na kilimshangaza sana Mungu. Sulemani aliomba apewe hekima na maarifa. Nisikilize ndugu yangu mtazamaji, Sulemani aliomba apewe moyo wa hekima. Moyo wa hekima maana yake nini? Aliomba apewe moyo wa ufahamu, moyo wa akili, moyo wa ufahamu. Haleluya! Aliomba apewe moyo wa kujua mema na mabaya. Naomba nisikize ndugu yangu mtazamaji, Sulemani alipopewa nafasi ya kuomba, aliomba moyo wa kujua mema na mabaya. Naomba nisikilize ndugu yangu mtazamaji, aliomba apewe moyo wa kujua mema na mabaya. Hayo ndiyo maombi ya Sulemani. Ingekuwa wewe ungeomba nini? Maana wanadamu wengi wa leo ukimwambia aombe, atakwambia nataka nioe, nataka niolewe, nataka nipate kazi, nataka nijenge. Watu wengi ndivyo wanavyotaka hayo maombi. Lakini Sulemani yeye akaomba apewe moyo wa ufahamu. Ndugu yangu, muda mwingine Mungu ameshindwa kukupatia majibu kwa sababu moyo wako unaomba vitu ambavyo sio vya msingi sana. Nasema hivi, yamkini Mungu amekunyima kwenye maombi yako kwa sababu moyo wako unaomba vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu kwanza. Ndugu yangu nisikilize, ukitaka Mungu akubariki, ukitaka Mungu akupe mahitaji yako, unatakiwa moyo wako uombe mambo ambayo yanayojenga kwanza ufalme wake. Sio kwamba nakwambia yale unayoomba sio ya msingi, ni ya msingi sana, lakini unatakiwa uanze kwanza na mambo ya ufalme. Tunamwona Sulemani alipoomba moyo wa hekima, Mungu akamwambia hivi, umeomba vizuri, umeomba vyema. Mungu anamwambia kwamba hekima na maarifa umepewa. Nisikilize, alipoomba hekima na maarifa, Mungu akamwambia umeomba vizuri, hekima na maarifa umepewa. Haikuishia hapo, na akamwambia kwamba na yale mambo mengine ambayo hujayaomba na yenyewe pia nimekupa. Tunaona Mungu anampa utajiri, anampa mali na utukufu mwingi Sulemani. Nini shida? Alianza kwanza kuomba moyo wa hekima. Hakutaka aanze na mali, hakutaka aanze na fedha, aanze na majumba. Alitaka apewe moyo wa kujua mema na mabaya. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama unataka Mungu akufurahie, pambana sana kwenye maisha yako, umuombe Mungu akupe roho ya kumjua yeye. Ukiwa mtu wa namna hiyo, wewe sio mtu wa kawaida. Unajua watu wengi tunajitakia mamali, yaani bado hatujamjua Mungu, lakini tunaomba mali, tunaomba fedha, tunaomba majumba, bado hatujamjua Mungu. Tamani kwenye maisha yako umjue Mungu. Omba Mungu akusaidie umjue yeye, akupe moyo wa hekima, akupe moyo wa ufahamu. Acha nikwambie, hayo mengine Mungu atakupatia. Kama ni majumba, kama ni fedha, Mungu atakupa. Moyo wako unataka nini kutoka kwa Mungu? Unaomba kitu gani kutoka kwa Mungu? Kipaumbele cha moyo wako ni nini? Mwingine kipaumbele cha moyo wake anataka mke. Sikiliza, mke yupo tu, mme yupo tu. Unatakiwa uombe mambo ambayo yatakayokufanya uwe na mwendelezo na Mungu wako, ushikamane na Mungu wako, mambo ambayo yatakayokufanya imani yako imarike. Ndugu yangu, imani yako ikaimarika, acha nikwambie ya kwamba huyo mke umempata, sema amina. Imani yako ikiimarika, biashara yako imekuwa. Imani yako ikiimarika, ndugu yangu, umefanikiwa. Ndugu yangu, fanya hivyo. Watu wengi wana mahitaji mengi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 na ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba hatupewi majibu na Mungu kwa sababu twaomba vibaya, na twaomba vibaya ili tututumie kwa tamaa zetu. Na ndio maana watu wengi wanaomba hawapewi.
Nini shida? Wanaomba watumie kwa tamaa zao. Mambo ambayo wanayoomba hayaleti utukufu kwenye maisha yao. Nisikilize kwa makini. Tamani moyo wako uanze na mambo ambayo yatamfurahisha Mungu. Sulemani alipoomba hekima, alipoomba moyo wa kujua mema na mabaya, Mungu alimwambia hivi, umeomba vizuri. Kama unataka Mungu akwambie umeomba vizuri, ndugu yangu, moyo wako uelekeze kumjua Mungu. Nasema hivi, moyo wako uelekeze kumjua Mungu. Kama moyo wako ukiuelekeza kumjua Mungu, ndugu yangu, utakuwa umeomba vizuri. Tamani moyo wako umjue Mungu. Ukimjua Mungu, hayo mengine Mungu atakuletea. Hayo mengine Mungu atayaleta. Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kama unataka Mungu akuzidishie, elekeza moyo wako kumtafuta Mungu. Elekeza moyo wako kumfahamu Mungu. Ndugu yangu, hujapewa na Mungu kwa sababu moyo wako bado hujamjua Mungu. Tamani moyo wako umjue Mungu. Tamani moyo wako uishi maisha matakatifu. Unajua vitu vipo. Nasema hivi, yani mali, fedha, majumba, magari, yote hayo yapo na yapo kwa ajili yako wewe mteule. Yapo. Utapataje? Pale ambako utakapokaa na kutulia, sema amina, ukaacha dhambi, ukaacha mabaya, na moyo wako ukauelekeza kumcha Mungu. Acha nikwambie, mali utaipata, sema amina. Mungu akamwambia Sulemani, utajiri na mali na utukufu umepewa. Umepewa. Nini shida? Alianza kwanza moyo wake aliuelekeza umfahamu Mungu. Moyo wake ujae hekima na maarifa. Moyo wake ujawe hekima na maarifa ili aweze kupambanua mema na mabaya. Wewe moyo wako hata haujajua kupambanua mema na mabaya. Unataka nyumba, unataka mke, unataka uolewe. Wewe una shida gani? Una tatizo gani? Walokole leo tumechanganyikiwa. Kuna nini shida? Una tatizo gani? Mungu anasema nawe leo, moyo wako uelekeze kwake. Tamani kumjua Mwokozi, tamani kumfahamu yeye. Acha nikwambie, shauku ya moyo wako Mungu atakupatia. Mungu sio mchoyo. Mungu sio kama mwanadamu. Akisema ndio ni ndio. Naomba niishie hapa. Ninaamini umebarikiwa. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Acha nikuombee. Na kama ni mgonjwa, weka mkono panapouma. Kuna nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Weka mkono panapouma. Acha niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili somo. Umetufundisha ya kwamba mioyo yetu inatakiwa ikujue wewe, ili tujue kupambanua mema na mabaya. Mara nyingine tumekosea, tumeomba mali, tumeomba majumba, tumeomba vibaya. Tunaomba Mungu tusamehe. Ninatubu leo kwa ajili ya huyu mama. Ninatubu leo kwa ajili ya huyu baba. Msamehe kabisa, kwa sababu ameomba vibaya. Moyo wake umejitakia utajiri kuliko kukutafuta wewe. Ewe Mungu tusaidie. Yuko mtazamaji mahali hapa ni mdhaifu, nalitoma neno likaponya mwili wake, likaponya roho yake. Roho ya mateso, huo ugonjwa toka, achia miguu yake, achia mwili wake, na kutamkia uzima ndani yako. Natamka afya njema, toka we kansa, toka kila roho ya utasa, na kutamkia kufunguliwa huo ugonjwa, huo ukimwi, toka, mwachie yule mama, achia roho yake, Achia mwili wake na kutangazia uzima ndani yako kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hiyo kansa imekwisha, haya mateso yamekwisha. Mungu amekupa neema, umepata watoto wengi, tumbo lako limefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini kupitia jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mtazamaji, Mungu akubariki. Mchungaji Joshua nakupenda sana na ninawapenda wanadamu wote ulimwenguni kote, mbarikiwe sana. Narudia, kama unabarikiwa na masomo, usiache kushare kwa watu wengine na pia kusubscribe ili upate mafundisho mengi zaidi. Na pia kitu kingine, usiache pia kuniombea, endelea kuniombea ili Mungu azidi kunipa nafasi ya kulileta neno lake. Niombee tu kibali kwa Mungu, niombee afya njema, niombee kabisa. Ndugu yangu, maombi yako ni kitu cha msingi sana kwenye hii huduma ambayo Mungu ameniweka hapa. Ubarikiwe ndugu yangu, ninakupenda. Mungu akulinde na kukutunza katika jina la Yesu. Amen.